Nataka kila mtaa, toeni maelekezo, waitishe mikutano kila mtaa kufikisha hii message, watoto wote waende shule. Madisi fuatilieni, madedi, wale watendaji wa mtaa waitishe mikutano katika mitaa yao, waongee na wazazi, na pale kuna kamati ya ulinzi na usalama kuanzia katika mtaa. Tunataka kujua sensa ya kila mtaa, watoto wangapi hawajaenda shule na wangapi wameenda shule. Waratibu wa elimu katika kata, si mnakuwa kwenye ODC eh? Mwambieni yule mtendaji wa kata tulikuwa na kikao cha elimu. Au watendaji wa kata mliwaita hapo? Hawapo. Kwamba tumeagizwa kila mtaa kufanyike sensa ya watoto wenye sifa za kwenda shule ya awali na watoto wenye sifa ya kwenda shule ya msingi. Taarifa hizo ndani ya siku 5 ziwe zimekamilika, zifikishwe kwa mkurugenzi na mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuchukua hatua. Si tumeondoa vigezo vyote? Sasa kwa nini wasipeleke watoto shule? Elimu bure. Kwa hiyo hili naelekeza lifanyike. Kwa hiyo unaona watoto wako huko kwenye biashara, masokoni wapo, wana sifa za kwenda shule. Kwa hiyo kupitia sensa ya kila mtaa, kwa sababu wanatoka katika mitaa, hakuna mtu analala sokoni, anarudi kwenye mtaa, tutajua nani hajapeleka. Na katika hili niko serious. Wakurugenzi, fuatilieni mikutano hiyo kwa watendaji hao wa mitaa na kata, waape taarifa ili kamati za ulinzi na usalama za wilaya zikae zipate ni watu wangapi wako mtaani, watoto wetu hawajaenda shule. Hakuna kisingizio tena cha mtoto kutokwenda shule. Yaani watu walikuwa wanajenga tu vibanda pale, wale watoto wakivuka tu machips, watu pale vurugu. Mwisho wote watoto wetu kwa wasio watakia mema mababa fataki hapo ndo wanakutana nao. Kwa hiyo utaratibu wa biashara shuleni unajulikana, duka la shule, lakini kuna watu mnakuja, wala hakuna haja ya kujenga vibanda, wanatambuliwa na shule. Tunajua kabisa mama visheti ni nani, mama miogo ni nani, mama ice cream ni nani. Watu wanakuja, kengele imegongwa, watu wanauza vitu vyao, wanaondoka, wanatambuliwa na shule. Hatuwezi kuwanyima haki hiyo. Lakini mtu kuja mbele ya shule kibanda, mbele ya shule si nini, hapana. Kama pale aliyokuwa anatokea Bunge, CB, si wapi. Kwa hiyo tukaagiza kila taasisi ilinde maeneo yake na nyinyi muyalinde maeneo yenu. Maana mwingine anaweza kuambia najenga kibanda, ni maelekezo kutoka huko. Maelekezo kutoka wapi? Mimi ndo maelekezo niliyopewa. Kwa hiyo mkalinde maeneo yenu huko vizuri, yasiingiliwe katika biashara holela, kwa ajili ya usalama wa watoto wetu, kuhakikisha kwamba watoto wote wenye sifa wanakuwa shule. Sensa zifanyike katika mitaa yote ya mkoa wa Dar es Salaam, 540 sijui mitaa hiyo. Watu wakae huko wajue watoto hao, taarifa hizo nizipate. Lakini pia migogoro ya ardhi, shule zetu kuvamiwa, mkayalinde maeneo hayo, muweke mipaka, muonyeshe mipaka, na wakati huo wakurugenzi watasaidia kuja kuweka beacon na mpate hati za maeneo hayo.
Viongozi kwa ngazi ya wilaya tumepokea yale maelekezo ambayo ametupatia.
Na tunakwenda kuyafanyia kazi kuanzia dakika hii. Kikubwa ni wazazi wasiweke vizingiti vya watoto wao kwenda shuleni. Huo ndio ujumbe mahususi mkubwa kuliko yote ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema. Na sisi tunaendelea kusisitiza kuanzia ngazi zile za mitaa kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwa kushirikiana na waratibu wa elimu kata kwamba watoto wote wenye umri na wenye kustahili kuingia shule ya awali, darasa la kwanza, kidato cha kwanza, uongozi uhakikishe kwamba watoto wale wanakwenda kujiandikisha na wanaanza masomo tarehe 17 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2022. Lakini wazazi, tunataka hamasa ianze kwa wazazi. Wazazi lazima ndio wawe wa kwanza kutoa hiyo hamasa, kusisitizia na kuhamasisha watoto na vijana wao kwenda shule. Hakuna vikwazo vyovyote vingine watafanya fanya muda unapokwenda. Mheshimiwa Rais ametoa fedha za kutosha, tumejenga vyumba madarasa, manispaa zetu pia zinaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali za kujifunza na kujifunzia. Kwa hivyo mimi kikubwa ni kwamba tumepokea yale maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Lakini ujumbe mkubwa ni wazazi wasiwe kizingiti cha watoto na vijana wetu kupata elimu.
Sisi kama wasaidizi wake tunalichukua kwa uzito wake, na kwamba ndani ya muda mchache maajabu yataonekana haya. Tunakwenda kufanya kazi pamoja tukiwa na wakurugenzi na katibu tawala, mstahiki meya, na tuwashirikisha kwa karibu kabisa. Hawa wanaitwa waratibu elimu kata, kwa sababu wao ndio sheria ya elimu ile inawatambua kwa ajili ya kusimamia shughuli zote hizi, ili kuhakikisha kwamba kila mtaa katika mtendaji wa mtaa anakuwa na kikao hapo mtaani ili kutoa sensa kamili ya kujua watoto ambao wanatakiwa waweze kujiandikisha ili waweze kujiandikisha, na tutaendelea kukagua mara kwa mara kuhakikisha kwamba hii nafasi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameitoa wa elimu bila malipo, lakini madarasa mengine mapya ambayo yameendelea kuwepo katika fedha kutoka serikali kuu na fedha kutoka makusanyo ya ndani ili waweze kunufaika nayo. Kwa hiyo muda mchache huu tutahakikisha kwamba imekamilika na wazazi wameweza kuandikisha. Lakini wito ni kwamba kwetu sisi kama Kinondoni, wazazi, hakikisha mwanao unamwandikisha aweze kuanza darasa lile la awali au aweze kuanza darasa la kwanza. Huyo mtoto, hiyo ni haki yake, kwa sababu serikali hii inatoa elimu bila malipo, na bila kusahau kwamba mzazi hakikisha tu kwamba mtoto ana uniform, ana viatu na kalamu. Lakini kuhusiana na ile school fees au ada ya shule, iache serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inaisimamia eneo hili.